Ya leo nimepewa nafasi ya kuja kutembelea mabanda haya ya Nane Nane katika mkoa wetu wa Arusha, ambayo kimsingi yatazinduliwa rasmi Nane Nane mkoa wa Arusha kesho tarehe 3 na kuendelea na viongozi wetu wa ngazi ya kitaifa. Mimi kimsingi nimeanza na banda hili la afya ya mimea ambalo kimsingi nimeona vitu vingi sana ndani, lakini nimejifunza pia, lakini nimejaribu kuuliza maswali kwa watendaji wetu wa serikali ambao wanafanya kazi katika eneo hili. La kwanza, nimefarijika kuona tuna afya ya mimea. Sisi tunaona mimea inaota hapa, inaendelea, tunapanda, tunavuna, maisha yanaendelea. Lakini viongozi hawa kupitia taasisi hii wamefanya kazi kubwa sana ya kuboresha afya ya mimea, lakini kuifanya mimea iweze kuwa sahihi kwa matumizi sahihi na kuondoa mahitaji mengine ambayo sio sahihi katika maeneo hayo kwa kutumia utaratibu ambao wamejifunza. Lakini nimewapongeze pia kwamba maelezo yao yanavyozungumza kuhusu afya ya mimea ndani ya nchi yetu, wameweza kuzuia mimea inayoweza kutolewa nje bila kufuata utaratibu. Lakini na sisi tunaposafirisha mimea yetu au mazao yetu kwenda nje, tunafuata utaratibu wa kisheria, ambapo mwisho wa siku katika nchi yetu hatuwezi kupata sehemu ya kutunza mimea ambayo sio salama kwa maisha yetu au kwa afya zetu. Lakini pia hata sisi tunapolima, tunapopeleka vitu hivi nje ya nchi, tunatengeneza vitu ambavyo ni sahihi kwa walaji wanaohusika. Nimefarijika sana kwamba kuna sheria za nchi ambazo zimekubalika kimataifa, lakini kuna vibali wanavitoa kwa wakulima wetu kuweza kusafirisha mazao mbalimbali nje ya nchi. Kwa mfano maparachichi. Maparachichi sasa hivi wamenielekeza hapa, wamenieleza India ni sehemu mojawapo ambayo inapeleka maparachichi kutoka Tanzania. Sasa nikauliza, je, wanafanya fanyaje kuyafikisha kule ili watu wa kule waweze kuyatamani na kuona yana thamani internationally? Kwa hiyo nimeelekezwa jinsi gani wanavyofanya, utaratibu wanaofanya wa nchi ili mazao haya yanapokwenda kule yaendelee kuwa na thamani. Kwa hiyo wanafanya kazi kubwa ambayo sisi wakulima sasa kwa kawaida tukifuata utaalamu wanaotuelekeza, tuna imani nchi yetu itabadilika. Na katika kubadilika wakulima wetu watapata faida kubwa, lakini watatengeneza na ajira kwa vijana wetu katika mazao mbalimbali ndani ya nchi, na mwisho wa siku tuweze kufanya biashara kimataifa, sio biashara ya kutoka hapa kwenda Kariakoo, maisha yanaishia hapo. Kwa hiyo nafarijika sana kwa hili, na napenda sasa kualika Watanzania kipindi hiki cha Nane Nane waje kujifunza. Na katika kujifunza ni kuona, kuuliza, lakini na kupata elimu ndani ya kipindi hiki cha Nane Nane. Lakini la mwisho, nimefarijika kuona kuna hizi zinaitwaje? Teknolojia za unyunyiziaji. Kwa kweli tumekwenda vizuri. Kumbe unaweza ukakaa hapa ukamwagilia mkorosho wako ukaunyunyizia ambao uko ndani ya mita 10 wewe ukiwa umesimama hapa. Kwa sababu mtu mwingine kama una ile ndogo unapanda nayo mpaka juu ya mkorosho. Lakini huu unasimama hapa ndani ya mita 10, hata ukiwa na urefu wa mita 10 unasimama hapa unaweza kunyunyizia. Lakini kama naangalia swala la gharama. Gharama kuanzia milioni 1 na kuendelea mpaka shilingi 25,000. Sasa nikaa naona kama zote hizi plastiki, kwa nini nchi yetu ya Tanzania tuna viwanda vya plastiki, tusitumie uwezo wetu tukatumia vifaa hivi kwa kuvizalisha hapa nchini, na mwisho wa siku gharama ikafanya nini? Ikapungua. Kwa hiyo nilikuwa na shauri watu wetu wa idara hii nalo tulione, baada ya kuwind up program hii ya Nane Nane, basi tuwe na mid-term review, tuweze kuishauri serikali yetu iweze kuona uwezekano wa kutengeneza vitu katika maeneo yetu, na ndio sera ya kutengeneza viwanda vidogo vidogo. Na hii ukiangalia plastiki hii tunazo, material tunazo, wataalamu mpo, mtusaidie ili mwisho wa siku wakulima wetu waweze kupungukiwa mzigo wa vifaa hivi ambavyo tunaagiza nje ya nchi. Mimi niwashukuru sana kwa kunialika, lakini niwatakie kila la heri na kazi njema, na Mungu aendelee kuwabariki.